Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Muda huu tuko katika jihadi ya mchana ambayo ni jihadi bin nahari ala siyam. Tuko katika jihadi sahihi ya kufunga mchana wa Ramadhani, na pia ipo ingine jihadi bila shaka inatusubiria wakati wa usiku ambayo ni kisimamo cha tarawehi. Hizi ndizo jihadi mbili ambazo zimekusanyikia muumini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu kuacha chakula chake, kinywaji chake, mke wake halali, vile vyote ambavyo ni halali kwake akaviacha kwa ajili ya kutekeleza amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jihadi iliyo kubwa kabisa. Kwa hiyo tuko katika jihadi, na pia tutazungumzia masuala matatu kwa mukhtasari, ambayo bila shaka ni kwamba inawatia shaka wafungaji. Tutazungumzia kwa mukhtasari, kwa kiufupi kabisa, lakini hiyo imefahamika kwa yule mfungaji kwamba haya mambo kwake yanafuturisha ama hayafuturishi, yanakubalika ama hayakubaliki. Tutaanza na alhijama. Alhijama ni kutoa damu, ni kutoa damu kwa mfungaji mchana wa Ramadhani. Saa hii umefunga, ukaenda kuonana na dokta, ukatolewa damu tena za kutosha. Jambo hili je, kwa mfungaji linakubalika halikubaliki? Jambo hili je, kwa mfungaji linafuturisha ama halifuturishi? Alhijama, kutoa damu kwa mfungaji, kuna itilafu kati ya wanachuoni, wametilafiana kuna jambo hili kwamba baadhi wanasema kwamba inafuturisha na wengine wakasema kwamba kutoa damu kwa mfungaji hakufuturishi. Tutaangalia ile inapokuwa ni masala yenye itilafu kati ya wanachuoni, kuna ile ambayo ina nguvu kuliko kauli nyingine. Hivi ndivyo inakuwa katika masala, katika jambo lolote lile la kidini, pakiwa itilafu, pakiwa sitofahamu kati ya wanachuoni, bila shaka kuna ile kauli ambayo inakuwa na nguvu, imebeba uzito kuliko kauli ya mwingine. Alhijama imethibiti kwa Mtume kwamba alifanya hijama akiwa katika ihram, alikuwa amehiramia, na pia akafanya hijama alikuwa amefunga. Ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa saim. Hadithi inaeleza hivyo kwamba Mtume alitoa damu aliyakuwa amehirimia, bimaana amevaa yale mavazi ya mahujaji. Wahtajama wa huwa saim, na pia Mtume akafanya hijama, bimaana akatoa damu aliyakuwa amefunga. Wa kana Anas ibn Malik yahtajimu wa huwa saim. Riwaya nyingine inasema sasa Anasi ambaye alikuwa ni khadimu Rasul, ambaye alikuwa ni mfanyakazi na mtumishi wa Mtume, kana alifanya nini? Alifanya hijama alikuwa yeye amefunga, amefast, akafanya hijama mchana wa Ramadhani. Na hii Mtume, kitendo hichi Mtume cha kufanya hijama mchana wa Ramadhani, ni kweli Mtume ni thibiti kwamba alifanya hijama, alitoa damu wakati amefunga. Sasa ikaja nyingine hadithi inasema kwamba aftara alhajimu walmahjum, kwamba amefuturu yule mtoa damu na yule mtoaji damu, yule mtoaji damu na yule anatolewa damu, wamefuturu wote wawili. Ni sawasawa na ile kauli inasema kwamba amelaaniwa mwenye kutoa rushwa na mwenye kuipokea, wote wamelaaniwa. Sasa na yule mtoaji damu anafanya kitendo cha kumtoa yule mfugaji damu, huyu amefuturu. Walmahjumu pia na ambaye anafanya kitendo hicho cha kutoa damu pia na yeye amefuturu. Hadithi inaeleza hivyo, lakini tutapata uhakika kwamba Mtume kusema kwamba aftara alhajimu walmahjumu, kwamba alifuturu mtoaji damu na yule anatolewa damu, Ni kwamba kada aliyaftura, bimaana wanakaribia kufuturu. Kwa sababu gani? Bimaana wanakaribia kufuturu. Kwa sababu gani? Yule alhajimu, mtoaji damu, mtoaji mfungaji damu, anakaribia kufuturu. Kwa sababu gani? Falikhawfi dukhuli dami ala jawfi, kwa kuwa yule mtoaji damu, mtoa mfungaji damu, yule ambaye anafanya kitendo cha kutoa damu mfungaji, anahofia kwamba huenda ile kitendo cha kumtoa damu yule mfungaji huenda kikamwathiri na ile damu ikawa imepenya pengine na kuingia katika tumbo lake. Ndika kwamba kada aliyaftura, watu hao wawili wamekaribia kufuturu. Na yule ambaye sasa anatolewa damu, sasa yule ambaye anatolewa damu sasa almahjumu mwenyewe, yule ambaye anatolewa damu mfungaji anakaribia kufuturu. Kwa sababu gani? Falidhaifi, kwa sababu ya udhaifu wake. Unapotolewa damu aliyakuwa amefunga, kuna udhaifu unakupata, kuna udhaifu unakusibu, unajisikia mwili hauna nguvu tena. Sasa wewe umefunga, umesoma, umefasti, umeenda kutolewa damu kwa daktari, hicho kitendo kinakufanya uwe na udhaifu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ule udhaifu ukiwa ni udhaifu wa hali ya juu wenye kukuzidia nguvu, utapelekea wewe uende kufuturu. Ndio maana sasa aftara alhajimu walmahjum, bimaana kada an yaftira, mtoaji amefuturu, mtoaji damu na yule mwenye kutoa damu, bimaana wamekaribia kufuturu kwa sababu ya haya mambo mawili. Mtoaji damu kwa sababu huenda ile damu ikamsibu ikapenya ikaingia tumboni, na yule mtolewaji mwenyewe kabisa ambaye anatolewa damu ambaye ni mfungaji, kwa sababu ya kupata udhaifu baada ya kutoa damu, huenda ikampelekea ule udhaifu akakosa nguvu ya kuendelea na somo, akaenda kufuturu. Sababu gani? Ametolewa damu mchana Ramadhani. Na ndio swala ambao wanachuoni wanaokataza kwamba kusema kwamba haijuzu ama inafuturisha hijama kwa mfungaji, wametumia hii hadithi, wametumia hii hadithi. Walikuwa wanasema kwamba kutoa hijama kwa mfungaji akufuturishi. Kwa sababu gani? Mtume alitoa mchana wa Ramadhani, na hadithi hii ni sahihi. Na pia Anas alifanya kitendo cha kutoa damu mchana wa Ramadhani. Hata baadhi ya masahaba walikuwa wakitoa damu mchana wa Ramadhani katika masiku yale ya wiki katika Ramadhani, tarehe 17, tarehe 19, baadhi ya masahaba walionekana wakifanya kitendo cha kufanya hijama cha kutoa damu mchana wa Ramadhani. Sasa kauli yenye nguvu kwamba kitendo cha kutoa damu kwa mfungaji mchana wa Ramadhani, kwa kauli yenye nguvu haifuturishi mfungaji, bimaana haiharibu funga ya mfungaji. Lakini sasa maulama wanasema ni bora kwa huyu mfungaji aache kufanya kitendo hicho cha kutoa damu mchana wa Ramadhani, ikiwezekana afanye wakati wa usiku baada ya kuwa amefungua, kwa sababu akifanya mchana Ramadhani atapata udhaifu katika somo, na hiyo ikapelekea yeye akaenda kufuturu. Unaona sasa, kwa kauli yenye nguvu kwamba hijama haifuturishi mfungaji, lakini jambo la itilafu kama nimesema, baadhi wanasema kwamba inafuturisha, wanasema haifuturishi, lakini kauli yenye nguvu hijama haifuturishi kwa mfungaji. Swali la pili, kumbusu mke, kumbusu bibi kwa Kiswahili cha watu wa Kenya, hili jambo je, litapelekea mfungaji kufuturu? Una bibi kwa nyumba, una mke kwa nyumba, umekwenda umemshikashika na kumbusu, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kama hivi, je, hili nalo liko vipi? Imethibiti kwamba Mtume alikuwa akimbusu Mama Aisha mchana wa Ramadhani na kumshikashika aliyekuwa amefasti. Lakini sasa kitendo cha Mtume kumbusu na kumgusa Mama Aisha mchana wa Ramadhani, kwa sababu Mtume ule uwezo wake wa kuzuia shahawa zake ni mkubwa kuliko mtu yoyote yule mwingine. Bimaana Mtume ana uwezo wa kustahimili na kuzuia shahawa zake, asije akambusu mkewe na kumshika na kumgusa mkewe mchana Ramadhani, baadaye ikamtia shahawa wakati huo akajipata ameingia katika tendo la ndoa. Sasa Mtume yeye alikuwa na uwezo wa kuzuia nafsi yake, shahawa zake, wakati huyo akimbusu mke wake Mama Aisha na kumgusagusa alikuwa amefunga mchana Ramadhani, alikuwa na uwezo wa kuzuia shahawa zake, ni tofauti na sisi wengine. Ndio maana sasa baadhi ya maulama sasa wanakataza kabisa mtu kumbusu na kumgusa mke wake mchana Ramadhani. Wanasema labda au yule mzee, kwa sababu yeye shahawa zake zimeshapungua, si sawa na yule barobaro kijana ambaye tayari shahawa zake ziko bado strong, zina nguvu. Sasa baadhi ya wanachuoni wakakataza kwa yule ambaye ni kijana bado yuko na shahawa zenye nguvu kweli kweli, ni shadidu shahawa, huyu baadhi ya wanachuoni wanamkataza kumkurubia, kumbusu na kumshika mke wake mchana Ramadhani, kwa sababu shahawa zake zina nguvu, ziko strong kuliko yule mzee. Yule mzee kwa sababu tayari zimeshafanya kazi muda mrefu, hazina tena nguvu zile shahawa zake kwa yule kijana, wakakataza baadhi ya wanachuoni. Lakini sasa hili jambo la kumbusu mwanamke mchana Ramadhani kiuhakika alifunguzi, lakini litafunguza kama utakuwa umeenda kumbusu mke wako na pia ukaangukia katika tendo la ndoa, hapo tayari sababu imeharibika. Sasa kama wewe unajijua ni mwingi wa shahawa, jambo hili usikurubie kabisa, jiweke mbali na jambo la kumbusu na kumgusa mke wako mchana wa Ramadhani. Kila mwanadamu anajua uwezo wake, anajua nguvu zake za shahawa. Hili pia alifunguzi, lakini kama uko mwingi wa shahawa usikurubie, jiweke mbali na kitendo hichi, kwa sababu huenda shahawa zikakuzidia wakati ule ukafungua, ikaja kuwa shida kulipa baada ya Ramadhani. Swali la mwisho na kumalizia, mfungaji akifanya tendo la jimaa, tendo la kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, atafanya moja kati ya matatu: afanye itqu raqaba, amwachie huru mtumwa Muislamu. Kama hawezi hilo la kumwachia huru mtumwa Muislamu, afanyeje? Afanyaje? Alishize maskini 60. Na kama uwezo huyo kulishiza maskini 60 hana, huyu ambaye amemwingilia mke wake mchana Ramadhani afanyaje? Afunge miezi miwili mfululizo. Hii ni hukumu ya yule ambaye atakuwa ameangukia katika tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na hii inaitwa kafara, inaitwa kafara. Je, yule msafiri ambaye yuko na ruhusa ya kufungua mchana wa Ramadhani akafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, ni msafiri tayari kuna ruhusa, akafanya tendo la ndoa, je, huyu ataingia katika hukumu yule ambaye itamlazimu amwachie huru mtumwa ama alishize maskini 60 au afunge miezi miwili mfululizo? Ataingia katika hawa? Wanasema ulama kwamba msafiri akimwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, yeye ni kwamba haingii katika hukumu ya mtu huyu, kwa sababu yeye tayari kuna ruhusa ya kula mchana. Anaweza kuwa ametia nia ya kufunga, akasema mimi naona leo nifunge tu, sioni taabu ya safari yangu, sioni shida na uzito katika safari yangu, acha nifunge leo, akaamua kufunga leo. Lakini baadaye ilipokwenda masaa kadhaa mchana Ramadhani, akaona pana, acha mimi nifanye jimaa, nifanye tendo la ndoa na mke wangu. Akaenda kufanya tendo la ndoa na mke wake, na amekuwa amenuia somo hapo mwanzo, akafuturu, akaamua kufuturu. Kwa kuwa sasa hivi kuna ruhusa ya kufuturu mchana Ramadhani, na amekuwa ametia nia hapo awali ya kufunga, lakini baadaye akaona acha nifungue kwa kufanya jimai, tendo la ndoa. Maana wanasema kwamba mtu huyu ni kwamba yeye atalipa tu siku ambayo ameharibu baada ya Ramadhani. Kwake haitakuwa wajibu kumwacha huru mtumwa, kwake haitakuwa wajibu kulishiza maskini 60, kwake haitakuwa wajibu kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa sababu gani? Yeye tayari katika Ramadhani ana ruhusa ya kufungua.
Ana ruksa ya kufungua. Sasa yule ambaye itamwajibikia kafara ya matatu, moja kati ya matatu ni yule ambaye mfungaji hana ruksa ya kula mchana Ramadhani. Kwa mfano mimi niko katika mji, niko mzima wa afya, mimi nikiingia katika hilo tendo la Mungu wa kike, ndipo nitaingia katika hukumu ya kafara, kwa sababu sina ruksa ya kula, niko mzima wa afya, niko mjini, sikusafiri. Umeona sasa, mimi nikiingia katika hilo itabidi nifanye kafara. Lakini yule msafiri sababu ana ruksa ya kula mchana Ramadhani, akifanya tendo la ndoa, yeye hataingia katika hawa, atakuja tu kulipa baada ya Ramadhani pasina kufanya kafara. Haya mambo ambayo nimetaka kuyatia wazi, kuyabainisha, ili insha Allah yawe ni mwelekeo kwa wafungaji, kwa sababu mambo mengi katika somo yanawatia wasiwasi, mashaka na utata wafungaji kukosa kuyajua. Naam, naam, kufanyaje? Naam, ameuliza swali ndugu yetu, anasema kwamba je, hiyo kafara inafanya mwanaume peke yake? Hapa kuna jambo la kutazama na kuchunguza. Ikiwa kwamba mwanamke amefosiwa, amelazimishwa na mumewe kufanya tendo la ndoa pasina kuwa na hiari yake, ikaonekana mume ndiye alikuwa sababu ya yule mwanamke kuingia katika tendo la ndoa mchana Ramadhani, Maulama anasema kwamba kafara itamwajibikia tu yule mwanamume ambaye alimfosi mwanamke kuingia katika tendo la ndoa, kwa kauli kwamba sisi tumesamehewa katika yale ambayo tumelazimishwa kufanya kwa nguvu. Mwanamke yeye hataki tendo hilo la ndoa, sasa mume wake kamfosi, akajikuta anaingia katika hiyo hali, madamu amefosiwa. Sheria inasema kwamba wewe umelazimishwa, haukuwa na nia hiyo, basi wewe utaingia katika kafara. Atakayefanya kafara ni yule mume ambaye alitaka hiyo tendo la ndoa. Sasa kama mwanamke pia naye atakuwa yuko radhi na tendo hilo, si Mungu anajua yaliyofichama katika vifua vyetu. Kama yuko radhi katika tendo hilo, wote itawajibikia kufanya kafara baada ya Ramadhani, mke na mume. Nadhani tumeelewana. Naam,
Sielewi Kiswahili kidogo ukisema kubusu, lakini Kizungu itatofautisha kidogo.
naam, naam, naam,
Kwa Kiswahili kubusu nadhani kufanya nini, lakini pahali popote, labda kwa nguvu, pahali popote, si ndio?
naam, naam,
Na tena ile kubadilishana mate mdomo kwa mdomo, sijui hiyo yenye unajaribu kutueleza ni gani?
naam.
Ile ya kubadilishana mate kwa mdomo kwa mdomo, ama naenda kwa mke wangu namwambia sasa natoka naenda kuswali, nikambusu mkono, nikambusu mashavu ama hata forehead.
Naam, kubusu, kuna kule kubusu kwa uhafifu na kule kubusu kwa uzito. Ile kubusu kwa uzito hii bila shaka inampelekea mtu kuingia katika tendo la ndoa, na ile kubusu kwa uhafifu, bi maana kwa kutokuwa na nguvu sana, labda mke wako umembusu kwenye paja la uso, labda umembusu kwenye mdomo wake, labda kwenye mkono wake. Hii ni jambo la kawaida. Sasa kuna kule kubusu kwa nguvu na uzito. Kwa mfano kabisa, umembusu ukambusu ukambusu, sasa nyie mnaelewa, wanaume mnaelewa, ukambusu kile kule kubusu kwa nguvu, ama kule kubusu kana kwamba unafanya tendo la ndoa. Sasa hii kama ni hali hii ikikufikia, kuna uwezekano mkubwa wa kuingia katika tendo la ndoa. Hata vile vile katika maandalizi ya mke na mume, wakati kitaka kufanya tendo la ndoa, wanakuwa wanafanya ili jambo hili, na tena mwanaume anamwandaa mke wake, anafanya kitendo hichi cha kumbusu na kumshikashika mpaka anaingia katika tendo la ndoa lenyewe. Hii uwezekano mkubwa mwanamume hana uwezo wa kujikomboa, wa kujibandua hapo, bila shaka ataingia katika jimaa. Hii kabisa maulama wanakataza kabisa, kwa sababu asilimia kubwa utaweza kuzuia shahawa zako wakati huo, utajipata umeingia katika tendo la ndoa. Sasa kubusu kama huku kwa mkono, kwenye paja la uso, kwenye mdomo tu mara moja, hii haina ishkali, haina shida. Bila shaka ni kwamba hili haliwezi Kuwa na shahawa za nguvu mpaka kuingia katika tendo la ndoa. Nadhani imeeleweka.
Swali ya mwisho, kwa Kiswahili kuna kudara na kwa kuguza.
Naam, naam,
Kwa mfano atakuja mke wangu akae kando yangu, tutakuwa tumegusana, alafu tena ile mimi nikamwita kakaa, nikaanza kumguza nywele, sasa hiyo ni kushika gani yenye ulikuwa unaelezea?
Naam. Hiyo kushika katika hali ya hivyo kufunga mfungaji, hiyo pia iharibu saumu. Sasa Mtume, ndio maana Mtume alikuwa akimbusu Mama Aisha pia na kumgusagusa. Sasa na pia kugusa pia kumetofautiana pia, kuna ile kubusu kwa kishindo, kwa nguvu mpaka ukaingia katika ile habari. Sasa kumshika tu kawaida tu, kumshika kwenye nywele, kumshika kwenye mapaja yake, unaona, kawaida tu kamgusagusa tu kadai kama hapo kando, hii pia haiwezi karibu saumu ya mtu madamu hakutokwa na manii. Lakini sasa endapo kwamba mtu atambusu mke wake ama akamgusagusa mke wake mpaka akatokwa na maji ya uzazi ambayo manii, tayari saumu imeharibika, saumu imeharibika. Na hapa sasa kuna mambo mawili, kuna manii, yale maji ya uzazi yenyewe, na yale madhi, yale maji ambayo yanatokana na shahawa. Sasa ukimbusu mke wako ama ukamgusagusa mpaka manii, maji ya uzazi kakutoka kweli kweli, saumu imeharibika, utakuja kulipa baada ya Ramadhani. Hapa sasa pia ni jambo pia la kuzingatia, ni jambo la kuzingatia. Sasa ni kutoka yale maji mengine naitwa madhi, ambayo ni maji ya shahawa, pengine umegusa kidogo mke wako, yale maji yakatoka kwa sababu kidogo ya shahawa, hii haiharibu saumu, madhi haiharibu saumu. Utakwenda kufanyaje? Utakwenda kuosha utupu wako na utachukua udhu, kama ni kuswali utaswali. Lakini sasa ukimbusu mke na kumgusagusa, kumgusa kwa nguvu mpaka ukatokwa na maji ya uzazi, manii yakikutoka, basi saumu imeharibika, itakubidi saa hiyo uoge na hii somo utakuja kuilipa baada ya Ramadhani. Naam, nadhani tumefahamiana eh? Haya maswala jinsi yalivyo. Mungu atuwafikishe, atupe ufahamu katika haya pale tumepatia tuwafikie Allah subhanahu wa ta'ala, na pale tumekosea tunasema Allah, hakuna mkamilifu isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.